Mpendwa, tulikuwa hatuelewi kitu gani kinaendelea, lakini mimi niko naona tu nasikia tu sauti ya Mungu inaniambia uchawi umeingia mfamia yako. Yaani uchawi ukaingia mpendwa. Ule mama sasa, ile wakati mimi aliniingiza mu vitu vyake vya giza, wakati nilikatala kuwatumikia, lazima wanikomeshe mimi na kizazi changu na bandugu yangu wote. Akawa ananuia mabaya mpendwa, kila siku mabaya, kila siku machafu. Mpendwa, nikakumbuka katika maandiko ya Isaya 43 mstari wake wa kwanza mpaka 3 inasema, hata upitie mumaji mingi, mumoto mingi, hautakuzuru, mimi Mungu niko pamoja na wewe juu ya kukuokoa. Nikasimamia maandiko, nikawa nafunga, nikawa naomba Mungu. Shida tu iko pale mpendwa. Wakati mwingine nikawa nawaza, nasema Mungu, kweli Yesu uko? Kweli Yesu uko au hauko? Kweli huoni mateso wananitesa watesi wangu? Mpendwa, naomba, nikiomba siku moja siku mbili, nikiingia maombi, hiyo siku ndalala vizuri, siku ya pili ndalala vizuri, sitakuwa na shida, sisikii kitu, nasikia amani, amani kanaingia. Ikifika tena maombi kama inaweza kupunguka hivyo, bana nitumia kama naweza kutumia mapepo ya kunisirikisha, nione uchafu. Mpendwa, ni mambo mingi. Miaka kama 4 nilipitia, sijui ndaanzia ai, sijui juu hatutamaliza. We can't finish because ni life yangu nilipitia kila siku, kila siku, kila siku, kila siku nilikuwa naona vita hizi zinakuya, vingine vinakuya, vingine vinakuya, bakanivalisha pepo ya mzee. Mpendwa, nikakuwa na gray hair. Kichwa changu nilikuwa sina hivi, nilikuwa kidogo kidogo. Hivi zikajaa kichwa kizima, yani wakanipatia pepo ya mzee. Mpendwa, nikazeeka. Nikawa na miaka kama unaniona kama ondireko na 60, 70, 70. Na sina hiyo miaka. Mpendwa, nikateseka. Nikatafuta wengine, nishatoka kwa mtumishi. Nishatoka kwa mtumishi wa Mgana. Nikawa natafuta wa Tanzania. Nikapata mtumishi mmoja wa Tanzania. Nikaongea naye, wananiombea, vinaripuka, wanaomba, vinaripuka. Abiendi fasi biko tu pale mpendwa. Banaomba, wanafunga wapi? Mpendwa, siku moja nikasema acha nikamate sasa tiketi. Bakanambia mpendwa, unajua mama, hivyo vitu haviwezi kwenda. Kitu cha unapasha kufanya, nunua tiketi ukuye tu Tanzania. Ilikuwa kama ni wapi Mungu we? Haikuwa Dar es Salaam, ni kupita Dar es Salaam. Yaani inatakiwa mimi nifike Dar es Salaam nikamate ingine ndege niende hapo fasi. Hao watu siwajui hata. Ni watu tu niliona mu YouTube watu wanaombea watu, na mimi nikasema juu nilikuwa nishachoka mpendwa. Naona hakuna kunisaidia. Nataka nipumzike, nataka nilale. Mpendwa, mambo ikakuwa hivyo, nikanunua tiketi. Mamangu akasema mtoto wangu, gisi huko hapana, unaweza kufia munjia, sitaki kukuacha, siwezi kukuluzi. Mamangu akasema nitakubeba, mamangu akanunua tiketi, tukaenda na mamangu. Tukakata tiketi. Fika airport mpendwa, sikia gisi shetani ni mbaya. Tukakuwa kuqueue. Tuko tuna kuqueue, tuko tunangoja juu afungule gate. Ndege iko pale, ishafika. Tulikia on time. Kufika pale tunangoja ndege hivi. Ndege inatuacha. Na tuko tunasimama kuqueue mpendwa. Kumbe shetani alitubeba muqueue ingine ya avio ingine. Messi tunaona ni avio Tanzania na inaandikwa kwenda Dar es Salaam. Tukabaki pale we. Kufika hivi saa moja saa mbili ndege ilishaenda. Mimi nauliza nashituka. Mama. Tunakosa tunashituka. Tulikala pale. Banaita. Maana yake shetani anatufunga masikio tusisikie hata kama wanaita saa ngapi. Hatukusikiaka jinsi wanaita. Mwisho nikaenda kuambia no, nikamuuliza yule mama. Si yetu tulikuwa hapa tangia kama ni saa tu kama saa 2 tu tunawait. Ndege yetu ilikuya ase tepe waliwaita ulikuwa wapi? Mwambia my God, tulikuwa hapa. Nikanzalia. Nikamwambia tulikuwa hapa. Bakasema tena wale watu. Nakumbuka the same day bainambia hivi, tunaomba tunaona safari yako inapiganisha. Balisha jua kama unataka kuya ku Dar es Salaam, kuya kufunguliwa, batafunga safari yako. Mama omba, tukaomba, tukaomba, wakaniombea, wakaniombea. Na ndio kisi happen mpendo.
Mpendwa, ikabidi sasa nikaambia tutarudisha tiketi yetu, bakaambia tutarudisha tiketi. Atuwe tukaambia hakuna hata ndege ya kufuata, sema hakuna ndege ya kufuata, hii ndio ndege ya mwisho. Mpendwa, tukarudia mimi na mama yangu, tunashangaa, tunashituka, how come tunaweza kusimama hapa kama 1 hour, kama 2 hours, bako wanaita na hatusikii. Mpendwa, ya Tanzania bikaishi hapo. Sasa mie sijui kama ilikuwa ni Mungu alituzibia, ilikuwa ni shetani alifanya kazi yake, we don't know. Memie nikapitaka na waacha, nikapita navunjika moyo, bakaendelea wananiita, bananiombea mtelefoni, nachoka. Yaani naona matumishi tu ilikuwa ananiombea ni kuchoka choka tu, ni kuchoka choka kuisha aliishi. Biko tu vinanipiga, vinanipiga, vinanitesa. Kila wakiomba vinalalamika, maana ni mateso tu. Unajua kama shetani zikikukamata mapepo, unaona kile kitu kilikuwa nguvu sana, kinanitesa, kinavunja vunja. Wakati mwingine nilikuwa nasikia mifupa nafaa kaka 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 kaka. Mifupa naikala tu hapa chini nasikia kaka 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 kaka. Maana yake wewe nikikwambia hausikii mifupa yako inavunja, naambia mimi sisikii, lakini mimi nasikia. Mpendwa, nikabaki tunaendelea, nikabaki tunasimamia, nasimama tu hivyo hivyo, naendelea kuomba Mungu, naendelea kumtumikia. Manake vita tuna vita, vita every day mpendwa, kila siku. Leo vita ya hii, kesho ya hii, kesho ya hii. Wakati mwingine mpendwa, nilikuwa nalala, nikilala naona yule mama ananikuya mchumba yangu. Wakati mwingine nakumbuka nilikuwa maombi ya 1 week, niko naomba naomba nalilia Mungu, nikaona yule mama ananikuia, anataka kukamata silipe yangu, yani chupi yangu, anaitosha kama kukabati yangu. Nikamwambia stop, usikamate chupi yangu, acha chupi yangu. Yani nilikuwa nikiingia sana kwa maombi, nilikuwa napiganaga naye, akikuya mimi namuona pale pale, Mungu ananifungua macho, mimi namuona anatoka. Mnasemaga wachawi watokagi Afrika. Mpendwa, usijidanganye. Alikuwa anatoka Afrika anakuya hapa Ulaya. Oh, watu wanasema hey, uchawi unakuwa unabaki kumai, wao wapitaki juu, wanakudanganya. Mchawi kama iko na uwezo wa kukuya hapa anakuya vizuri. Tena huyo walikuwa wanasema hana uchawi wa kawaida. Sio uchawi wa kawaida, ni mchawi ana kalevo. Alikuwa anakuya hapa mchumba hapa mnyumba, na alikuwa akiingia mimi namsikia puru aliingia. Naambia watu mimi namsikia iko hapa. Ila sikia mpiko mchana ingia. Watu walikuwa wananiona kama niko crazy. Naambia hapana, Mama Belinda. Walikuwa wananiambia you are too much. Unachai kujiconcentrate na watu. Naambia hapana, mimi nabasikia. Yaani wanakuja kunisumbua. I can feel it is here. Lakini walikuwa wanielewi watu. Shetani alikuwa ananifanya, ananionyesha kama mie vitu vile niko naongea they don't want, yani maybe niko na problem ya kichwa. Lakini nilikuwa najua venye niko nasikia, venye niko naona, but you can't feel it. Me nilikuwa nabisikia. Nikilala bana anakuya namuona, tunapiga na mdoto, na wakati mwingine sana niko nalota niko kule kumlima, hapana kumlima, kule Kongo, kule kwenye walibeba kule city. Sijioni hapa, najiona kule. Yaani walifanya nini? Mimi ule walikuwa walifunga kule Afrika. Sasa hiki tu ni kiwiliwili kimekuja tu Ulaya, wakakitia mapepo, wakakitia giza. Yaani ule mimi wa kweli nilikuwa huko. Mpendwa, nikabaki hivyo maisha yangu hivyo hivyo. Natafuta huyo mtumishi, kesho natafuta huyo, wapi? Wapi? Watumishi walikuwa wakiniombea, banakimbia. Bile mapepo vinaenda kubataki. Batumishi kama 14 nikisabia sai mpendo. 14. Kila mtumishi wote kama walikuwa wanaona mimi sijui. Yani unampigia tena simu. Akamati simu. Mpendwa, nikabaki hivyo hivyo. Nikaendelea kusimamia maandiko. Yani nikaendelea kuteseka. Lufu nimepona vingapi mpendwa. Nikabaki hivyo natafuta mtumishi huyu, kesho huyu, kesho kutoa huyu, huyu anakuya, huyu anakuya na moto moto. Kesho nasikia nafunga simu yake. Hakuna mtu alinisaidiaga mpendwa. Mimi nikabaki hivyo hivyo. Natafuta Mungu. Namtumainia Mungu. Naomba mpendwa. Sioni ndoto. Sisikii kitu. Sauti ya Mungu ikafunga. Mungu akajinyamazia. Nikakuwa najiuliza. Nasema Yesu ananiacha?
Yesu ananitupa, Yesu anisirikia. Akili kitu nilikuwa naona sinye moya. Wakati kama nikifika muda kama vita sana, nikiomba, unaona vyo vitu vinakimbia, nasikia mapepo yanakimbia. Sasa mimi najiuliza, kama Yesu haiko pamoja na mimi, hivi vitu haviwezi, manake. Nikawa nasikia tu sauti inaniambia neema yangu inatosha. Mungu anasema, Mungu we, neema yako inatosha Yesu, suniponye, sunisaidie, suniokoe Yesu. Mpendwa, nikulia busiku na mchana. Nakwambia hii ushuhuda naleta. Vita haziyaishaka mpendwa, zingali. Na ndio maana sitanyamaza. Lufu lungapi bali nipangia mpendwa. Nilienda Burundi. Usiku nilikuwa nikilala nikilamuka natoka nakuta madamu kukinywa. Kama walikuwa wananikulisha kitu gani mimi sijui mpendwa. Yaani ule mama kulala, ule mama kuikala chini. Vita zikaenda kila mwaka vita inaniongezekea mpendwa. Yaani alikuwa analeta mapepo na mapepo, nasikia zinanisumbua, zinaingia kumwili, zinanikosesha amani, zinaingia kukichwa, mawazo, nikakuwa na depression. Mpendwa, Mungu atupaki mwenye anamtumaini. Yesu ana nguvu. Ndio maana alisema maandiko Zaburi 15 sura 15, aseniite nitakuitikia, nami nitakuokoa. Zaburi 41 mstari wake wa 10 nasema, usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Nikaendelea tu kutafuta maandiko ya ushindi, maandiko ya ushindi kila siku. Na mpendwa, nikabakia naendelea kuomba, nikupiga maombi ya kupigana sasa. Nikaanza maombi ya kupigana. Kwa jina la Yesu toka. Ndajifungula emi. Niko nafungwa deja. Niko kama kisi niko mu prison. Sasa niko nafukuza mapepo zitatoka. Kwa jina la Yesu toka. Nikaanza vita. Kila leo najifundisha leo. Leo najifundisha leo vita. Najifundisha nani, najifundisha maombi ya vita. Naenda nikienda kuingia mu YouTube nikisikia watu wanasema pigana vita. Kwa jina la Yesu toka. Unasikia kweli vinatoka. Vinaenda, vinarudi, vinaenda, vinarudi. Mpendwa, mpaka nachoka. Hakuna maombi sikuomba mpendwa. Maombi gani Tetina kuomba mie? Maombi gani mimi sikuomba mpendwa? Nilikuwa nikiomba kila maombi ya kupigana vita hiyo. Bila lalamika. Unasikia watu wawili. Manake ni mie na mapepo. Saa moja mimi naomba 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 naomba, yai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka, muniache toka. Kidogo nasikia bila lalamika, bila lalamika. Piko mtu mwenyewe siku nakumbuka alikuwa kwangu. Sasa ule mtu siku nilikuwa na maombi akasema, pako watu wangapi mwa nyumba? Mbona mimi naona kama mama Belinda ndio aliingia mwa chumba? Ni watu wangapi biko? Kumbe alikuwa anasikia mapepo. Alisikia. Maana mimi nilikuwa naomba kwa ajili, akakuya kafungua chumba, aangalie, ananikuta mimi peke. Unajua jua nini? Niko naomba na mapepo tuko tunapigana nayo. Nikisema kwa jina la Yesu nikajifundisha vita. Piga vita. Piga na kuamuru toka kwa jina. Tajitosha emie, tajitosha emi deja ni baisha nikamata. Ndajitosha aye mpendwa, ndajitosha aye. Kwa jina la Yesu toka. Uniache. Watu wanasema oh, omba, omba vitaacha. Nikaomba vile. Kwa jina la Yesu toka mapepo. Nikaanza kuwa na vita, maombi tu ya vita, vita, vita kila siku. Miaka yangu yote ni vita. Lamuka vita. Sikia nikwambie, mapepo hazichokaki na mashetani hazichokaki. Sikia nikwambie, we mwanadamu ndio utachoka. We mwenyewe unapigana, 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 unapigana. Unaweza pigana na mapepo mpaka wapi? Na sasa mimi nasema sasa Mungu, nikamate sisteme gani ya kuomba sasa? Naomba wapi? Binaenda, binarudia, binaenda, binarudia. Nikashanje maombi. Nikasema acha nikamate maombi ya kukana, ya kukatala. Na kuna katala. Nakatala kukutumikia shetani. Nakatala nguvu zako. Naenda kuvunja madhabahu yako. Navunja. Manake maombi zote. Mpendwa bishi. Pakambia Mungu. Na kwa tukulia. Kulia. Kulia na kulia mpendwa.
Macho ikawa nikaumwa macho. Unajua nikaumwa macho nini? Macho ikaanza kuona vimba. Juu nalia sana. Macho ikavimba, ikavimba. Ikawa macho yangu nikaanza kuwa niko na shida sioni. Kwa nini? Nikaenda ku hospital wakanambia uko na dry eyes. Maana yake kuna machozi madogo. Machozi nilia miaka mingi mpendwa. Unajua vita ya kila siku, lia kila siku. Machozi kakauka. Mpendwa, wakanambia kuanzia hivi tunakupatia eyes drop. Tunapasha kunatia kwa macho yako mara 4 kwa siku. Mpaka hivi mpendwa, hiyo dawa niko nayo ya kila siku kutia macho, dawa mu macho. Kwa nini? Nililia sana mpendwa. Machozi kakauka. Mungu akanyamaza. Mungu akaniacha nipitie kwa hiyo mambo. Mpendwa, nikakuwa najiuliza, Mungu yuko, Mungu hayuko. Ananisikia, anisikii. Mpendwa, nikiomba hivyo, busiku nalota nasikia mtu kwa ananiambia, leo bachawi baine balikuya bakaruka bakashukia yule ya nyumba yako, balikuwa wanakuya kukuua. Nasikia mpendwa sauti, sikufichiki mpendwa, sikudanganya. Sauti iko nanambia mundoto, balikuwa ni wachawi baine balikuya kukuua. Sasa hiyo sauti kanambia ngwani kufungule masikio. Ile sauti kanifungula masikio, niko mundoto nikasikia bale wachawi kwa nasema, hey, tulienda tukafika tunataka kumuua, tukadema yule ya nyumba yake. Sasa tunataka kumuua. Tukaona malaika anasimama, malaika kumpigania vita, malaika anakuja akatufukuza. Ule malaika akawafukuza. Mpendwa, nikashtuka mundoto. Nikasema thank you Jesus. Unajua nini Mungu aliniambia, alinionyesha vile? Sababu mie ndani yangu nilikuwa nishaona kama Mungu ananiacha. Mpendwa, kuna wakati mwingine unaweza kupitia kipindi kama changu. Nao unalia, unaita Mungu. Unaweza kuwa kuna magonjwa mpendwa. Unasema Mungu iko wapi? Unafika wakati pale kwenye unasema siwezi, ndio kwenye mimi nikafika. Pale nasema Yesu nafika kumwisho. Ukumbuke kama kila nikiomba nateswa. Yaani zile pepo zilikuwa zipendi niombe mpendwa. Zilikuwa zipendi hata nipige magoti naanze kuomba, yani zitanitesa, ni kunipiga chini pa, yani ndajizungusha, ile nyoka inanizungusha miaka yote. Niko hivyo, lakini siku give up kuomba. Mpendwa, usi give up kuomba. Hata ukuwe na shida kama yangu, hata kupitia kipindi kama changu chenye mimi niko napitia, usiache kutumainia Yesu. Usifikiri Yesu haiko na wewe mpendwa. Yesu yuko pembeni yako. Yesu labda alikupitisha kwa hiyo masomo, anakupitisha kwa hiyo shida, akufunze mpendwa. Labda akukomalishe. Labda kesho kesho kutwa utasaidia wengine wenye kuna shida kama hiyo yako mpendwa. Mpendwa, niliita Yesu. Sikusikia sauti hata moja. Wakati mwingine sauti ya Mungu iko na nyamaza. Lakini Yesu hakunitupaka kitu cha maajabu. Shetani aliingia mnyumba yangu kama jinsi nikwambia, walikuwa wanafunga watoto yangu tumbo. Basi kule, na mimi sikule. Yaani nanunua chakula kwa kinaela mnyumba. Natupa chakula. Mpendwa, hii ya kutupa chakula haikuwaji wema. Ukiona munakuwa mukuli munyumba, munakuwa muna appetite, muna chakula munakuwa mnatupa, ujue kama kuna roho za giza, kuna nguvu za giza iko natumika pale. Pale ndio nilielewa nakuwa natupa chakula. Hapa Ulaya ulishaona mtu hapa Ulaya analala njala? Yaani njala ikaingia munyumba yangu, ukamwe ukaingia munyumba, bachawi bakakuwa wanaingia munyumba. Kuna mtumishi mmoja nikaita tena, nilikuwa natafuta watumishi tofauti. Kila huyu nikisikia kuna nguvu namtafuta huyu, kila nikisikia namtafuta huyu ndio atanisaidia. Mpendwa, Biblia inatuambia sema laaniwe mwanatumaini ya mwanadamu. Na Mungu alikuwa ananyamaza, anasema pita tu kuote. Mungu ananyamaza tu. Bale watumishi, mtumishi akanambia, hey, unajua hapo kwenye wiko kwanza we. Mtumishi huyo ananiambia uko mchawi. Unajua kama uko mchawi na we. Nikamwambia kwa jina la Yesu alijikijati. Ase hey. Na nakwambia neno najua itakuumiza. Nikamwambia Mimi siko mchawi na sitakuwaka mchawi kwa jina la Yesu Kristo. Nikasema kuroho, huyu sasa huyu anataka kuconfirm niko mchawi, maana yake na yeye ni mchawi. Ule njoo akanambia aseme huyo mama mwenye kuna kutafuta anataka kukuua kwa sababu ulikataa kumutii. Sasa huyo mama kitu alifanya, alishatafuta kitu cha kukuua, alishashindwa. Alitafuta wachawi haba basaba. Sasa ndio maana vita unaona inaongezeka. Juu kweli nilikuwa naona vita inaongezeka mpendo. Vita ilikuwa maana nilikuwa nalamuka, haiko tu mimi peke, batu wote walikuwa nalamuka, walikuwa wanaishi mu nyumba yangu na batoto wangu na mugeni akiingia mu nyumba yangu. Yaani tutalamuka mwili wote unaluma. Kila mgeni alikuwa anakuya. Mama yangu alikuwa analala hapa sema mama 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 sikulala usiku. Nikamwambia mama ni wachawi wanaingia kama nyumba. Because I was feeling, nilikuwa nawasikia. Balikuwa kila wakiingia mu nyumba nawasikia, lakini siwaoni. Kitu chenye Mungu alinipatia ile neema, nilikuwa siwezi kuona physically. Mimi naweza kuona mdoto, nikafunga macho, Mungu ananionyesha. Ule mama akaniambia, unajua fulani, unajua fulani na fulani, akataya majina wale wachawi, kama mimi siwajui. Akaniambia, mimi nakuona wale wachawi wote wanakuzunguruka. Sasa ule mama alifanya nini? Alikukosa, akatafuta nguvu zingine. Tena wachawi njoo wanakuya kama nyumba yako. Akaanza kuniambia vya nyama, piko nyama mu frigo, njoo bana pipopi. Nikasema nikamwambia sasa mchawi akitaka kuingia mu nyumba yako, iko na wezea kipopi, iko na wezea nyama ya. Nikasema hapa. Nilikuwa tuna sasa tena naambia. Kila nilikuwa nikitafuta watumishi na sasa tena naambia sio watumishi yangu. Hivyo hivyo. Na kweli utaona tu mtumishi anakataa kunikamata telefoni, haniiti. Basi binaisha tu pale. Bali niombea watumishi walinichoka mpendwa. Naenda tena Burundi hivyo hivyo. Natafuta sasa mtumishi. Ule mtumishi nakumbuka nikamwambia, nikamwelezea mtumishi akanambia sasa, unajua wewe hapo kwenye wiko shetani alikutafuta tangia ungali mtoto mdogo akakukosaka. Sasa kupitia ule mama njoo alikupata. Ulizaliwa ni mtoto mwenye uko na wito wa Mungu. Shetani alikuonaga, wachawi walikuonaga, watu wa giza walikuonaga tangu zamani. Sasa kupitia ule mama aliitiliza ule mama juu ya kupata kukutumikisha. Sasa na hapo kwenye wiko alikutia nguvu za giza. Sikukatala juu nilikuwa navijua. Akanambia sasa acha nikuombee. Ule mtumishi akanigusa tu kichwa tu pa kwanza kuomba kwa jina la Yesu. Pa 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 pale pale likatoboka. Nilikuwa na ndugu yake ya mama. Yaani zilitomboka zile kile kipepo sasa kile kenye kilikuwa hapa kumgongo. Kikatomboka pa kikaanza kusema sasa. Wewe uko nani? Unataka nini? Ule mtumishi anajiuliza. Ni nini unataka huyu mtoto? Mbona mnamtesa? Alikataa kututumikia. Tunataka tutumikie. Tutamuua. Tutamuua. Tuta make sure tunamuua. Ule mtumishi akanifukuza. Omba na mtumishi, omba. Omba, omba, omba. Njoo nikaanza kutesa sasa ma. Ndio sasa pale njoo nikakutana, njoo ule mtumishi nikajitosha nikasema, nikaanza kufanya sinye za hivi, zikafanya hivi, masinye zile za hivi. Zikafanya. Njoo zikaanza kujisema, oh, ame Lucifer. Shetani ni muongo. Sasa uko unaombea mtu. Siku nasikia vitu yenye shetani anasemaga, shetani ni muongo. Mpendwa, mimi nakwambia, nikaona sasa sinye, njoo le bwana akasema, muko wanani tunawajua. Njoo kile kipepo sasa kikasema evo ni wa Freemason. Sasa ule mama aliniingiza uchawi bwa Freemason. Uko nasikia, njoo akajitaya, vikajitaya, vikasema, vikaonyesha sinye, vikasema hatutatoka. Ule mtumishi akaomba, kaomba, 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 akanifukuza nikaenda. Nikarudia kunyumba, nikajisikia vizuri, nikasikia viko bien, nikasikia ewana, I'm free, nikashukuru Mungu, nikasema God thank you, nikashukuru Mungu. Sikia mpendo. After one week unaona pepo sasa yenyewe wanakuombea inatoka inaenda, inairudia kuzimu, inaendaka njo kuzimu. Bakatuma vingine mpendwa. Kingine kikakuya tena. Hiyo siku yake kunataka kuniua tena, kikaingia tena kumwili yangu. Ule mtumishi nikamuita.
Na mama yangu na ndugu yake mama yangu tukaita, tukaambia ule mtu, tukaambia ule mtumishi akaomba, akaomba, akaomba. Ule mtumishi akasema bana kutumia kingine. Kile kingine chenyewe alikuwa tulitufukuza kilienda kuzimu. Kinafungwa sasa hivi walituma vingine. Manake hakuna kunipumuzikisha. Bakatuma tena kingine. Sasa kile kingine sasa ndio kikakuya, nitese, nitese. Bakasema wanatuma kingine tena ndio kinaingia mwili yako. Upendo waliomba, waliomba, mtumishi alichoka. Mtumishi akaacha. Mtumishi akafunga telefoni yake. The following day kama unaombea mtu, si mtumishi unaweza kumuuliza, ulilamukae mama? Hakuna. Mpendwa, sikia nikwambie, sikuacha Mungu. Sikuacha Mungu. Bilikuwa vinakuya, vinanifunga, vinanyoka. Napiga makelele. Yaani watoto wangu washanijua. Watoto walilia mpaka wakachoka. Mimi nikaendelea kusimama maandiko ya Zaburi 118 mstari wa 17 nasema sitakufa bali nitaishi, nitashuhudia makuu na maajabu ya Yesu Kristo. Nikaendelea kusimama tunasema sitakufa bali kila wakati nikiwa kunikamata nasikia yani vinanibana, ni kulalamika. Batoto sasa bakawa wananisikia boga. Watoto wangu, wakati mwa mtoto wangu mwanamke wa kwanza akanambia, mama, tunakuogopa, tunakuonaga wakati mwingine unaweza kamata hata kisu kutuue. Unajua kwa nini mtoto alisema hivyo? Kwani mtoto aliona hisi vitu vilikuwa vinanitesa wakati walikuwa wakinitumia mapepo juu, walikuwa wanatuma hizo hewa zinakuya sasa, zikisha kuya njoo zinanitesa, zinanipiga chini, zikishanipiga chini sasa zinaanza kulalamika. Mimi nikianza kuita Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, binaanza sasa vinanipiga, vikishanipiga vinaanza sasa kulalamika. Nikishaita Yesu kuya nisaidie, Yesu shusha upanga wako wa moto, Yesu. Hivyo ndio niko na hivyo ndio niliishi nayo miaka yote. Watoto sasa wanasikia ile mapepo. Watoto wanasema Mungu wangu, mama atakia kutua siku. Tuna watoto nikaanza kuona watoto wangu wanaanza niogopa. Watoto wangu wanaanza niogopa, watoto wangu wanaanza mimi naye nikakuwa sina tena upendo wa watoto wangu. Siwezi kumsogelea mtoto wangu, mtoto wangu ananiogopa. Manake shetani akanivalisha ile sura ya uoga. Manake nilikuwa nikiamka asubuhi ni hasira juu ya kuteseka. Mtoto akiniuliza kitu namwambia niache. Kumbe sio mie. Zile pepo zilikuwa ziko ndani yangu zenyewe walikuwa washanitupia. Yaani nilikuwa naamka na hasira. Mtoto akifanya kitu hasira. Nilikuwa nachukia uchafu. Sikuwa napenda uchafu. Yaani nikiona mtoto akifanya hivyo, ye. Haya sasa wanakuwa wanaona wakati mwingine karoho ya Mungu kanarudia. Nawatumbikia watoto wangu jua nini? Naona watoto wakaishi maisha ya taabu. Maisha wanasema mama yetu, she used to be a good mom. Alikuwa anatusaidia. Mami alikuwa anatu, what's happened to our mom? Watoto waka understand. Nikaitaka watoto wangu nikawaambia mambo ninapitia. Watoto wakasema, mami, don't go to Africa. Sitaki tena Afrika. Nikamwambia no. Haiko problem ya Afrika. Nikamwambia tono, lakini mimi najua Mungu yuko na mimi siku moja. Machozi niko nalia itaisha. Siku moja itakuwa mzuri. Nikabakia na tumaini ya Mungu. Nikaikala tu hivyo miaka mingi sana, mpendo, sisi kukwambia. Nikateseka hivyo, watoto tukakuwa hivyo, watoto wakazoea, watoto wakaogopa, kaniogopa kabisa. Nikawa kuna mtu anaweza nisogelea, nikawa makali sana. Nikavalishwa ile sura ya uoga. Yaani ulikuwa ukiniona hivyo sasa, huyu anatisha. Sura ya mapepo, sura ya hasira. Na nilikuwa na hasira kweli juu silali usiku. Hainipi nafasi hata kufunga macho. Nikakuna ikala chini nasema, Yesu uko wapi Yesu? Eske Yesu haoni mateso yangu Baba? Nililomba msamaha. Nilitubu dhambi zangu zote. Dhambi zangu zote zenye nilifanya, mpendwa, hakuna chenye sikufanya. Me ule mama alali.
Zile mapepo zenye alianzaka kumwili yangu, zile mapepo sana sana, kile kipepo kile chenye alitia kumgongo, kile kimalaika cha giza. Mpendwa, alinitesa, kilinitesa mpendwa. Mwisho sasa nikazoea, nikasema no, acha nipanguze machozi, siwezi kuwa nalia. Ninajua Yesu ana mamlaka, Yesu ana nguvu. Nikasimamia mu maandiko ya Isaya 53 sura yake ya 5 inasema kupitia kwake Yesu, pitia kupigiwa kwa Yesu, pitia kudharauliwa kwa Yesu, pitia kutukaniwa kwa Yesu, pitia kusulubiwa kwa Yesu, mimi nilipata kuokolewa. Nikabaki nasimama kwa maandiko, nasema mimi najua wakati Yesu alikuwa msalabani alimwanga damu yake. Naamini alimwanga damu sio ya batu wengine tu, na mie nikaendelea kusimama. Mpendwa, endelea kusimama nawe kama unapitia kipindi kama chenye mimi niko napitia. Mpendwa, usiache Yesu. Kitu chenye nakukosea mpendwa, jitahidi tafuta Yesu mpendwa, usitafute watumishi, tafuta Yesu. Yesu yuko pembeni yako mpendwa. Mie kitu kilinifanya nisimame leo na nisikie niko hata nasema, labda wangenifunga hata mdomo nisikie hata kusema. Nilijitenga na dhambi mpendwa. Jitenge na dhambi mpendwa. Zambi njoo njia ambayo shetani anaingiaka, wachawi wanaingia, watu wa giza wanaingia. Na kama mie nilifika kufika kwenye mimi niko leo kuharibishiwa, ni sababu nilikuwa mzambi mpendwa, nilikuwa mugiza mpendwa. Na wewe kama uko kipindi kama changu, uko unajiuliza Mungu iko wapi? Hii mateso nateseka, hawa wachawi wananitesa, hii mashida, chochote unapitia mpendwa, watoto ya Mungu wanateseka, wachawi wanateseka watoto ya Mungu. Mpendwa, sekre na kupatia, jitengeneze maisha yako, tafuta Mungu, acha zambi. Ndio siri kubwa ya kumweza shetani. Mpendwa, acha zambi, jiangalie kwa maisha yako. Mimi ndio gisi nilifanya, nilikuwa najitahidi usiku na mchana na tubu zambi zangu. Niliacha zambi, nilijitenga na zambi, nilijitenga na ulimwengu. Kama singefanya hivyo, juu nilikuwa nasikia sauti kila siku ananiambia, kama unataka mimi nikuokoe mimi Mungu, jitenge na zambi. Ndio siri ya kumweza shetani mpendwa. Ndio siri ya kuweza wachawi. Hautawaweza wachawi mpendwa, sio nguvu zako utaweza. Hautamuweza shetani. Shetani akikuvamia mpendwa, kama yeye sasa nivamia, shetani atafutaki mtu wa ovyo. Jamais. Shetani alijua ndani yangu wito gani wenye niko nayo. Alinijua. Shetani atafutaki mtu wa ovyo. No, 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 no. Anatafuta ule mtu mwenye kuna kitu cha Mungu ndani yake. Na ukiona mpendo kuna vita kama zangu, uelewe kama mpendwa, labda unakuko kwa masomo kama yangu yenye niko hemo. Labda mpendwa una wito wa Mungu ndani yako, ndio maana kunapitia mambo kama hiyo. Sasa ni lazima upite, hata unasikia Mungu ajibu, hata uoni solution, acha shida zingali. Mpendwa, una wakati mwingine Mungu anaweza kutuacha tukue mu mafundisho, atufunze. Utaenda shuhudia watu wae mpendwa, utaenda kuambia watu wae uwezo wa Mungu, mamlaka ya Yesu iko nayo. Wakati upitii kama mambo kama hayo, ni lazima upitie, ni lazima uteseke, ni lazima utukaniwe, ni lazima ufinywe na mapepo. Mpendwa, unaona mapepo zinanifinya mimi. Unajua kisi wachawi walikuwa wananifinya, mapepo zilikuwa zinanifinya na kunipiga, lakini sikuacha Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni Bwana. Maanake nilisimama. Maandiko nilisimamia ni Yohana, ni Isaya 53 sura ya 5. Nilikuwa naambia Yesu, pitia kuteseka kwako, pitia kudharauliwa kwako, kutukaniwa kwako, sulubiwa kwako, mimi Tetine mimi najua kama nimepona, nimepata uzima, nimefunguliwa.
Nikawa namwambia Mungu, ulikamata laana zangu zote ulizitwika pale msalabani. Nikawa namwambia Mungu, ulikamata mateso yangu yote ukajitwika nayo msalabani. Ukabeba condamnation yenyewe walinikondane nayo msalabani. Ikawa naomba tu hivyo tu mpendwa. Mungu hakuniacha. Nawe mpendwa, usikuwe naomba tutafuta maandiko ndio utasimamia mpendwa. Kwa kumfukuza shetani, unamfukuza na neno la Mungu. Neno la Mungu mpendwa. Neno la Mungu ndio utamfukuza shetani na neno la Mungu. Mimi zamani nilikuwa naomba maombi ya kupigana. Pigana, pigana ni vita kila saa moja, saa mbili niko napigana tu kwa jina la Yesu bila hata neno la Mungu hata moja. Na shetani alikuwa hatokaki. Unaona kisa alikuwa anafanya? Anatoka na anaenda pembeni, nikinyamaza anaingia. Jua nini? Shetani anajua, kumbe huyu hayo yote yenyewe ndani. Lakini kuna maandiko zingine zenye utamwambia shetani zile maandiko atakimbia. Atasema, kumbe huyu anajua neno la Mungu. Unajua Yesu alimuweza shetani hai. Pitia neno la Mungu mpendwa. Unakumbuka wakati shetani alikuwa anamwambia, oh, nipigie magoti, wakati shetani alimtatea Yesu siku ile wakati Yesu alitoka kwa maombi. Yesu alimuweza shetani kupitia kwa maandiko. Sasa mpendwa, utapigana hizo vita mpaka wapi mpendwa? Mimi nakuja kukuambia sababu mimi nilipitia mwenye experience. Mimi nilipigana vita mama, nilipigana vita baba, nilipigana hizo vita. Kila siku ni kwa jina la Yesu. Maana yake ulikuwa nasikia naomba mpaka unasikia nyumba inatetemeka. Lakini shetani haendi. Anatoka, tu nasikia jina la Yesu, anaenda pembeni, anarudia. Mpaka anasema, "He, sasa nikaona mpendwa, cho mambo ni mengi sana. Watumishi hakuna mwalinisaidia. Nikatafuta watumishi wapi? Nilipita kwa huyu, nikaenda kwa huyu, hakuna. Bali nikunyisha mai, piko wengine watumishi wananiambia, hey, kamata hiyo mai siku 7. Ya kunywa nani nakamata hiyo mai? Mtumishi anaombea. Kisha apele ananiambia, kunywa hiyo mai, na kunywa hiyo mai. Itakusaidia. Sadaka, tosha sadaka. Mama wakanambia nitoshe sadaka. Oh, unajua kama kule Mungu alinambia, mama mmoja akanambia, Mungu alinambia, unajua ile pesa ulitoshaga ya pesa ulitoshaga ya kujenga kanisa, sadaka ulimtoshia shetani. Ile sadaka unajua ndio kwenye wanakukamatilia eko. Sasa wewe tosha na wewe sadaka. Mungu ananiambia tosha sadaka, utatuna pole bila inaisha. Mpendwa, nikatosha sadaka. Huyo mama iko hapa? Hapana, hapa Uingereza. Huyo mama iko Ujerumani. Huyo mama naye ni mtumishi, anaombeaga watu. Nikakamata nikatosha pesa yangu, nikamtumia huyo mama. Mungu mapepo, Mungu na mimi nikaamini Mungu anasema nitoshe pesa juu ndafunguliwa. Nikatosha hiyo pesa mpendwa. Vita zikabakia tu hivyo hivyo. Vita hazikuisha na sadaka pale na sasa mtumishi ni Mungu huyu. Ananikula pesa yangu, nikamwacha. Nikamwambia utajiona na Mungu. Margia yote mpendwa nilipita, sikumwacha Yesu. Sikumtupa Yesu. Nikamtumania tu Yesu. Nikasema, nikakuwa naomba Mungu nisamee sababu nilitumania wanadamu. Mungu anatuambia la niwe mwanatumania mwanadamu. Kweli piko watumishi ya Mungu, sikatali, sikukatazi mpendwa. Kuna watumishi wa Mungu waliitwa na Mungu, lakini kuko vingine vitu kama Mungu hayataka kukuokoa mpendwa, hata ufanye aje, hata upite kwa watumishi wenye biko anointed bana we, kama Mungu ayasema yes, funguliwa, hauwezi mpendwa. Ndio kitu chenye elewa. Kama unajua batumishi ni batumishi ya Mungu, kwa ndio maana batani batumishi ya Mungu. Unajua kuko ni neno mbili pale. Mtumishi wa Mungu ni watu mbili. Hapa katikati piko space, mtumishi wa Mungu. So mwenye anafanyaga kazi ni Mungu. Mtumishi anaweza kuombea. Kweli piko batumishi. Mimi siyapataka, siyafikaka kwa mtumishi mwenye anaweza kunisaidia problemu yenyewe nilikuwa nayo mpendo. No, watumishi 14 wote nilipita hiyo. Batumishi bote.
Walikuwa wakiniombea kule wanawafata. Busu mtumishi anafunga simu, mtumishi anaomba mpaka anachoka. Walikuwa washanichoka mpendwa, watumishi walikuwa washanichoka, kuchoka kabisa, na simu inakatwa. Nikaelewa, nikasema no, banadamu wanaweza niacha, lakini Yesu hawezi niacha.